Ukisikia mtu anaitwa Deno, Brayo, Kevo, Gidi, Kolo, Huyu jamaa anaitwa Manu.
Brayo, Kidi,
Ah, jamaa hatari sana bana.
Na tena wanaenda kuvuruga watoto wetu pale shuleni.
Hao majamaa ni hatari bana.
Nakwambia tu wazazi, unajua sasa mtoto haujui labda umelewa wakina Miriam, wakina nani, wakina Naomi.
Kina Memo, Kina Chepkoech, kina
Msichana tu alikuwa mtoto mzuri, labda walikuwa naimba pale kanisani nini na nini, unaambia Cheptanui enda soma.
enda jikaze, unaelewa familia yetu vile tuko, unajua ng'ombe yetu ikinyeshewa hatuwezi kamua kitu.
Naomi pale kafika pale shuleni kaongea vitu yani kakaa tu maisha ya matajiri.
Ndio hiyo sasa.
Labda anajua tu nyumbani kiko na ufukara mwingi, yani labda
Yaani mtoto alienda shule akiwa binti yule bana. Binti yule aliyesimama. Kufika pale anakutana na madugu.
Wakina Brayo wanaambia unajua Air Force ni wanaambia unajua viatu inaitwa Air Force.
Kina Brayo wanachangamka. Wanamchanganya akili bana. Wanamchanganya akili mtoto. Uliona wapi? Mtoto amezoea tu rappers bana, flat shoes.
Uliona wapi? Na kununulia.
No.
Inaitwa pata hii.
Hii nimeipata bana.
Ngoma nini? Alafu mtoto pale anafika tu ati weekend nini weekend twende photoshoot. Cheptanui alikuwa mtoto wa risafu, anamwambia kuja makucha hivi, vidole hivi, fanya hivi.
Unapiga, ya, unapiga kidada hivi.
So ako tu pale. Mtoto arudi pale nyumbani yani ajui.
Majamaa wanapiga ma Air Force pale, maudi kali kali latest.
Anasahau hata
Ma Adidas, anapiga ma Adidas.
Cheptanui anakuja kukaa nyumbani anapata mimba. Umeona?
Kolo huyo sasa.
Kolo tena amemweka mimba. Na tena ufukara yuko pale nyumbani, na tena ng'ombe ambao ni hii ng'ombe inaitwa hii sebu hii za kinyumbani wawezi kamua.
Ng'ombe ikinyeshewa hawezi kamua kitu.
Na mtoto anajisahau.
Anajisahau pale.
Tunaambiwa tu sasa unajua
Kinachoniuma kabla hajasema hilo ni kwamba yule mtoto anatoka nyumbani akiwa ni mtoto wa kijamii. Kufika pale lugha ya nyumbani inaogelea inapotea bwana.
Anaita mamangu ati mokoro.
Mokoro bana. Anaita
Yaani lugha imebadilika pale.
kaka, nakwambia shetani ashindwe.
Unajua inaitwa social media.
Shetani ashindwe. Social media.
Cheptanui yako anajua social media, anaenda kufanya TikTok, kufanya challenge fulani. Kuna msabibu imetokeza mtoto ya faile, hata mavazi mengine hata ukipeleka kwa mzazi unajua huyu ni mtoto mgani huyu?
Yaani wakati mwingine nikijaribu kuyapa,
Anakuambia asimjui, na tena alikuwa mtoto wake. Yaani ile mavazi ambayo mtoto ameifaa pale ni tofauti sana.
nakwambia bana. Hebu muangalie, hebu muangalie hivi. Hebu muangalie. Yaani wakati mwingine watoto wanavaa manguo mengine, yani mavazi yenye hata nikijaribu kuyapa majina bana hayapo.
Hayapo.
Hayapo majina hayapo.
Unaona tu hii mavazi ni ya klabu hii. Nasema tu hii mavazi yani unapata wapi?
Lakini mambo mengine bana hufanyika mpaka shetani mwenyewe anastuka. Anasema hapa nayo si yupo.
Hata shetani naye kuifanya.
Hapa nayo si yupo kwa sababu yamenizidi bana, ati imezidi uwezo wa shetani.
Shetani naye kuifanya.
Sasa hivi nani wewe?
Tubadilike wanangu.
Da.
Tubadilike kabisa. Manake
Lakini makubwa haya. Makubwa haya.
makubwa. Na tena tunasema tu mwaka ambao tunaiforce, tusiforce kwa mambo issue. Na tuiforce kwa mambo ambayo inaelimisha jamii.
Ni economico bana. Economics.
Tusifuate tu maisha ya mitandao. Labda ni nguo fulani usema ile shati ile nakwenda kuinunulia.
Mpaka nichanga mema. Mema wewe.
Tafuta nguo yako.
Tafuta nguo yako yako.
Na tena utakuja kufurugwa siku moja. Maisha ya daraja.
Unaishi maisha ya bendera bana.
Maisha ya daraja.
Alafu sasa hivi wewe.
Willy Musheni, Clément Mubengaye, Jean-Luc Mukoko.